Kobelo, huyo kijana wako bwabwa kweli huyo. Hana uwezo wowote wa kupambana na Shemtoi. Halafu alivyokuwa hana adabu, anamsifu, anamsifu. Mimi nataka yule kijana afe.
Tajiri, toa shaka, toa shaka tajiri. Hapa hujaja kupoteza pesa zako. Pesa zako hapa haziendi bure bure. Na kuahidi, nitamfata mimi mwenyewe yule kijana na nitakuja naye hapa akiwa mzima, eiza nije na kichwa chake pamoja na kinyesi alichokunya yeye mwenyewe.
Mkuu, kwa kweli mimi sikushauri uende ukamkurubia yule kijana. Yule kijana haingiliki, kwa sababu kwa ubunifu aliokuwa nao wa mapigano, yule hatufui dafu. Tunapigwa, tunapigwa tena. Mimi nimepigwa ngumi yenye uzito wa tani 1, kwa sababu hapa mtaani mimi mji wote huu sijawahi kupigana na mtu akajaribu hata kuingiza ngumi moja mwilini mwangu, lakini kijana yule alifanikiwa na ngumi zake ni nzito kweli kweli. Mkuu Apollo, utakwenda kutwangwa, utakwenda kubemenduliwa vibaya mno. Mr. Apollo Kobelo, unajua huyu kijana wako mimi nilikuwa na mheshimu sana, nikamuona kwamba ni mwanaume wa shoka, kumbe ni mlenda kiasi hichi. Yaani kipigo kile kidogo tu, ngumi moja kadondoshwa chini, ndo anataka kukutisha na wewe. Yule kijana ni wa kupiga tu, mimi namjua Shemtoi. Shemtoi hana ubabe huo wa kupiga kikosi kikubwa kama hili. Genge lenu ni genge maarufu, linajulikana ni genge la wanyabumbu makatili. Vipi leo huyu anakuwa muoga kiasi hicho?
Bosi, don't talk too much. Usimalize mate yako kumjibu mtu mzembe kama huyu. Huyu hana tofauti na Fatuma. Huyu ni feti tu. Fatuma huyu, yani huyu mimi nilikuwa namtegemea hapa kama ndo mtumishi wangu mkubwa. Madili madogo madogo kama hayo huwa namwagiza yeye anayamaliza, lakini safari hii kaonyesha ubwabwa, upungachele usiokuwa wa kawaida. Usimalize mate yako bosi. Bosi, mate yako wewe yamalize kwenye kuhesabu pesa. Acha kuongea na mtu bwabwa huyu.
Mkuu wangu Apollo Kobelo Master, nisikilize kwa makini. Mimi sio pungachele, sio bwabwa kama unavyoniita. Mimi ni mwanaume wa shoka, na mara zote ulikuwa unanituma kazi hapa, naenda kuzifanya kwa weledi kwa dakika chache nishamaliza, kwa sababu watu niliokuwa nakutana nao nilikuwa na wamudu, ni watoto wadogo tu. Lakini hii kazi ulionipa sasa hivi, nimekutana na kidume cha shoka. Yule bwana anatepwenya vibaya mno, yule bwana anagong'onda vibaya mno. Ndio maana I just giving you a warning, nimekupa angalizo kwamba kuwa makini, la sivyo yule kijana atakupasua hilo fuvu.
Shut up! Shut up your mouth! Shut up your mouth! Shut up your motherfucker mouth! Sawa, kaa kimya kabisa Saidi. Saidi, jicho nundu. Mimi sio wa kupigwa na Shemtoi. Mimi ni mashine ya kazi, mashine kidume, mashine mtepwenyo. Mimi yule mtoto ni sekunde 2 tu hapa nawaletea mzoga. Au unabisha wewe nianzie kwako? Unabisha nianzie kwako?
Hapana mkuu, mimi sijasema hivyo kwa ubaya. I just warning you. Nimekuonya tu kwamba kuwa makini basi. Kama unakwenda kukurubiana naye yule kijana, basi jitahidi kuwa makini, kuwa makini sana. Kama kuna uwezo ambao unaweza kuutumia wa kinguvu, hakikisha unauapply mapema kabla hajakutepwenya yeye.
Bosi, mimi nikuruhusu uende nyumbani ukapumzike. Niachie mimi hili jukumu. Mimi nitakwenda kufanya kazi hii sasa hivi hapa. Nakwenda sasa hivi hapa kwenda kufanya hii kazi. Jioni nitakupigia simu uje uone mzoga wadogo Shemtoi, kwa sababu nitamtepwenya, nitamgongonda, halafu dakika za jioni kabisa nikiona anahemea kwenye kishundu nitamleta hapa kilingeni, ili wakati tunammalizia wewe uwepo ushuhudie tunavyomaliza.
Sawa Kobelo Master, mimi nakuaminia sana.
Oya we Saidi Kijicho, kazi ya kiume imekushinda. Sasa kazi yako itakuwa ni mapishi. Nenda jikoni kanipikie chakula kizito, nile nishibe, nikaifanye hii kazi faster.
Mwenyezi Mungu. Ngoja niweke sawa sauti. Maana hii dua isije ikaishia mawinguni, inatakiwa ifike mbinguni kabisa. Mwenyezi Mungu, ikiwa ni siku yangu ya mara ya kwanza kulala kwenye nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 200, naomba uboreshe usingizi wangu, niachane tena na ndoto ambazo ni za kimaskini.
Tupa mbali nami ndoto za kichawi, ndoto za kimaskini, nioteshe ndoto za kitajiri, ndoto za kibilionea. Mimi sasa hivi ni mtu mwenye fedha, nimepata baraka. Mwenyezi Mungu, jalia familia yangu pia Geita. Nitakwenda kuichukua Geita, familia yangu ije iishi hapa kifahari na mimi. Mwenyezi Mungu, amin. Pokea dua zangu ya Rabbi Mola. Alhamdulillah. Ngoja, kuna kitu nimesahau. Mwenyezi Mungu, hii nyumba inasemekana kwamba kulikuwa na wachawi wanamtesa bilionea Hamdala Kiuno. Wachawi wateketeze kwa moto, wachawi wafyatue kizazi, wachawi watawanyishe, watepwenye vibaya mno, wakome, washindwe walivyokoma kwenye matumbo ya bibi zao. Mwenyezi Mungu, niweke mbali na watu wenye husuda, watu wabaya, watu wenye vigaraguzi. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kutenda kila kitu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio unabariki mali, ila mali hizi za rushwa, hata kama ni mali za rushwa, lakini Mwenyezi Mungu wewe unaweza kutumaini, wewe ni wa kutumainiwa siku zote za ulimwenguni. Naomba uwachome moto wachawi wote ambao watakuja katika usingizi wangu. Amina. Nilale sasa.
Baby, yani nimegundua wewe ni mtu mbaya sana wewe mwanamke wewe. Unaweza kumuingiza mtu kwenye mtego wa kifo sasa hivi yani.
Mimi tena baba, nimemuingiza nani kwenye mtego wa kifo? Mimi mbona hiyo tabia sina?
Wewe umeshindwaje kuniambia kwamba yule ex wako Shemtoi ni Kung Fu Master, anapigana ngumi vibaya mno?
Shemtoi Kung Fu Master kautoa wapi? Kaufyokola wapi? Mimi tangu nianze kuishi naye yule kijana hajawahi kupigana na mtu. Kwanza ni muoga wa kupigana yule, ukimtishia tu anakwambia sijui mimi nina minyoo. Mara nyingi nilikuwa naona wanaume wenzake wanampa vibesi, wanamwambia wewe tutakupiga, tutakuminya. Anasema mimi siwezi kupigana, sijui na degedege, anasingizia magonjwa. Hajawahi kupigana na mtu yule. Sasa unavoniambia Kung Fu Master, Kung Fu Master yupi?
Nisikilize kwa makini mpenzi wangu. Shemtoi ni Kung Fu Master. Shemtoi ni Shaolin. Shemtoi ana uwezo wa kupigana na mtu yoyote hapa mjini na akampiga vizuri sana. Shemtoi amecheza ngumi ambazo mimi sijawahi kuziona, nazionaga tu kwenye video. Shemtoi anajua kupigana, kapiga mtu mwenye futi sijui 8 yule. Mtu wa miraba mitatu, mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kupigana, sura mbaya, kampiga mbele ya macho yangu. Tena kiurahisi kabisa, kwa dakika chache mtu kazilai chini, nimekimbia mimi. Shemtoi anapigana vibaya mno. Yaani kwanza nikajiuliza maswali. Siku ile tulivyokuwa tunagombana hapa, ningenyanyuka na hasira zangu zile nikamshika hapa tukapigana, si angeniua yule?
Mimi hata siamini kwa kweli. Shemtoi huyu huyu, Togwa. Togwa Mpeho.
Huyu huyu Shemtoi. Ndio nakwambia.
Halo, kwa hiyo sasa imeshindikana kumuua, si ndio?
No, bado nimewapa kazi washikaji, bado wanamfuatilia na lazima wamuue.
Nilijua utapita tu hapa dogo. Nilijua utapita tu hapa.
Yeah, by the way, this is my way. Every time, every day, I'm just crushing here. Kwani kuna shida gani? Wewe kwanza nani wewe?
Siamini macho yangu. Kwa hiyo haka kadagala mdende ndiko kalikompiga mtu wa miraba minne Saidi Kijicho. Kweli nimeamini Saidi Kijicho ni bwabwa la mwisho. Wewe ndo Shemtoi au nimekufananisha?
Ya, bila shaka ni mimi mzee wa mitepwenyo, Kung Fu Master, Shaolin Shoka mwenye kipara. Wewe ni nani? Mbona sijakuelewa? We dem, sijui dem, maana sijaelewa wewe ni jinsia gani. Demu unataka nini kwangu?
Mimi sio demu, naitwa Apollo Kobelo Master. I want to teach you a lesson and I want to prove that you are a strong man kiasi kwamba cha kumpiga kijana wangu Saidi Kijicho. Let me teach you.
Sister, nisikilize kwa makini sister yangu Apollo sijiwi. Sister, mimi leo sina vibe la kupigana.
Nimekwambia mimi sio wa kike, usiniite sister. Ngoja nikufundishe kitu.